Kabla ya afisa uhamiaji wilaya Handeni Joani Ndumbati kuthibitisha tukio hilo, raia wao wanaelezea namna walivyoingia nchini kupitia mpaka Holili mkoani Kilimanjaro, safari iliyowachukua takribani wiki mbili hadi walipojikuta mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama wilayani hapo, huku akiwa hoi kwa njaa na maumivu makali baada ya kusafirishwa kwa lori lilokuwa limebeba shehena kabichi.
Nairobi, ingia Nairobi, alafu toka Moshi fika pale amekamata hao watu.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 50.
Tulifanikiwa kupata raia wa Ethiopia 38. Tumeshawafikisha katika ofisi yetu kwa ajili ya mahojiano. Jitihada kubwa zilifanyika tukishirikiana na wananchi, serikali za vijiji, polisi pamoja na maafisa wahamiaji. Tunataka kuendelea na taratibu ili tuweze kuwafikisha ofisi ya mkoa kwa ajili ya taratibu za kisheria.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Handeni ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Sirieli Mchembe, ameviagiza vyombo hivyo kuimarisha doria ili kuendelea kudhibiti biashara ya wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume cha taratibu.
Tegemea kuwakamata wengine 12 kwa sababu walikuwa 50. Lakini tunaona kwamba kwa picha tunayoipata uimarishaji wa doria ufanyike, kwa sababu hawa watu walipita vizuizi vingi tu huko kote Kenya wamepita, Tanzania kutoka Holili mpakani pale wamepita, mpaka wanakuja kukamatiwa Handeni. Tunajiuliza huko njiani kote hakuna vyombo vya ulinzi na usalama?
Kuhusu raia 12 waliotokomea katika mashamba mkonge katika kijiji cha Komkonga wilayani hapo, Sirieli Mchembe ameliagiza jeshi la polisi pamoja na idara ya uhamiaji kufanya msako mkali na kuhakikisha raia hao wanapatikana wakiwa salama ili taratibu za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Kwa hiyo tunaomba Mungu hata hao waliobaki watoke, ili asitokee hata mmoja ambaye ataweza kupoteza maisha yake. Nimemwagiza OCD pamoja na DIO wahakikishe kwamba wanalizunguka lile pori lote. Of course sio pori, ni shamba kubwa la mkonge, lakini waangalie, inawezekana mwingine amelala kule chini baada ya kuishiwa na nguvu. Kwa hiyo leo wajiridhishe na watafute mpaka wawapate waliobaki hao 12.
Niseme kwa wananchi wote tufanye ushirikiano wa dhati ili haya matukio yanapotokea tujitahidi kutoa taarifa mapema.